La pili, pembe ya pili, kumekaa mmoja mjumbe anayekuwa na sura ya simba. Kazi yake ni kukamilisha habari ya huduma ndani ya wanadamu, ndiyo kazi yake. Munanifuata vema? Munanifuata vema? Pembe ya tatu kunaikaa umoja mjumbe anayekuwa na sura ya ng'ombe. Kazi yake anaelekezwa na hali ya mafundisho, kufundisha wanadamu haki ya Bwana wa majeshi. Munanifuata vema? Pembe ya ine kunaikaa umoja mjumbe anaitwa Tai. Asili yake ni kuleta mafunuo ulimwengu mzima. Munanifuata vema? Pembe ya tano ni Bwana mwenyewe wa majeshi ndiye anaenea hapo kati. Munanifuata vema? Ndiye nyota ambao Bwana wa majeshi anaoandaa ambayo itatua ndani ya wanadamu. Lakini mahali ambapo ninatua mahali hapa sijawahi kutua, niko katika anga, ninaleta kikosi kikubwa cha malaika ambao kitakaofanya kazi mahali hapa. Neno moja ninakuta ndani ya hili gundi, watu wengi wanakumbatia hali ya uchawi. Ni kwa nini? Na wanaita jina la Bwana wa majeshi. Mnanifuata vema? Neno lingine la pili, mtafuta habari ya upendo ndani mwenu. Mnataja jina la Bwana wa majeshi, lakini upendo si ndani mwenu. Mnanifuata vema? Lakini Bwana wa majeshi anayekuwa anakuja kumipanguza machozi. Mujue kutulia na mujue kunyenyekea. Haki yenu ilidhulumiwa muda mrefu, anakuja kumirudishia iliyokuwa haki yenu. Mwanadamu tunayetumikisha, mtamwombea Bwana wa majeshi amutie nguvu, kwa sababu kazi ni kubwa ndani mwake ambayo nitakayofanya katika hiyo mkutano, na asingelifunga maneno ya watu, haina budi. Unanifuata vema? Na ndani ya mkutano hii wengi wanafanya kazi ya Bwana wa majeshi, lakini ndani mwao kuna hali ya magonjwa. Ninakuja kutibu.
Amen.
Amenena Bwana wa majeshi.
Amen. Amen.
Mukipenda munielewe na kunitambua, musome Ufunuo 19 mstari wa 11. Msomaji awe wima na asome lile andiko. Amenena Bwana wa majeshi. Mufanye haraka, mufanye haraka, wengine wanadamu waje kujitakasa, kwa sababu kuna kuja neema kubwa. Mutafanya ishara kubwa ambao ulimwengu mzima litamijua. Amenena Bwana wa majeshi. Mulilia muda mrefu, ninakuja kumipanguza machozi. Amenena Bwana wa majeshi. Haleluya. Haki ya watu wengi ilidhulumiwa, nimekuja kuirudisha. Heshima watu wengi ilibebewa, nimekuja kuirudisha. Msomaji awe haraka na asome andiko. Imesema nini?
Nikaona mbingu zimefunguliwa, na tazama farasi mweupe, na yeye ambaye alimpanda anayeitwa Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki anahukumu na kufanya vita. Amen.
Muamini maneno ambao Bwana wa majeshi amenena kwenu, atayatimiza, mtaiona katika macho ya kinyama. Munanifuata vema? Munanifuata vema? Asili yangu ni kutimizia kila mtu haja yake. Haleluya. Lakini ndani mwangu na habari ya hukumu iko ndani. Munanifuata vema? Kila mmoja afungue macho, kwa sababu kwa muda kama na huyu inakuwa wakati ya jioni. Ndiyo maana munaona katika huyu mwaka watu wengi wanakufa sana. Ni hasira ya Bwana wa majeshi ambayo inasimama. Na katika mji wenu wa Kongo, kama mnadhulumiwa muda mrefu, ni kwa sababu ndani mwenu hamna upendo. Mungekuwa na upendo, nyinyi kwa nyinyi mngeshikamana na kumuomba Bwana majeshi, angemesikia na kumipatia kuwa msaada kama vile Moize. Amenena Bwana wa majeshi. Haleluya. Haleluya. Aliyekuwa na magonjwa ya miaka itakwisha katika huyu mkutano. Munanifuata vema? Munanifuata vema? Amenena Bwana wa majeshi. Amani kwenu.